Anajibu wapendwa wenzangu, nimemuona akinijibu. Wewe muite Yesu,
Yesu ni jibu la maisha yako.
Ukimwita anaitika.
Ukimwamini lazima atatenda.
Kwa imani
Yesu ni jibu la maisha yako.
Hajashindwa kujibu.
Ukimwamini lazima atatenda.
Anajibu maswali ya
Yesu ni jibu la maisha yako.
Anajibu Mwokozi.
Ukimwamini lazima atatenda.
Yeye ni mtetezi.
Yesu ni jibu la maisha yako.
Yeye ni mtetezi.
Ukimwamini lazima atatenda.
Anatenda Yesu, anatenda Mesia, anatenda Baba, anatenda kwa ukubwa. Hiyo vita sio ya kwako, hiyo vita usipigane mwenyewe. Mwache Yesu akupiganie mama, mwache Yesu akutetee, mwachie Yesu atajibu, maana yeye ni mtetezi. Yale unayoyaona ndugu, yale yanayokuumiza, yote yalete kwa Bwana Yesu. Yesu atakujibu. Hitaji lako la kupata mtoto, hilo tu lisikusumbue. Huyu Yesu atajibu. Hitaji lako atakutendea. Iwe ni kazini kwako ndugu, iwe ni ndoa yako, hayo yote yasikusumbue. Yesu ni jibu la maswali yako. Wewe muite Yesu,
Yesu ni jibu la maisha yako.
Ukimwita anaitika.
Ukimwamini lazima atatenda.
Kwa imani
Yesu ni jibu la maisha yako.
Hajashindwa kujibu.
Ukimwamini lazima atatenda.
Anajibu maswali ya mioyo
Yesu ni jibu la maisha yako.
Anajibu Mwokozi.
Ukimwamini lazima atatenda.
Yeye ni
Zima umetufundisha mwenyewe, tumekwisha jua hakika tunayemtumikia ni wewe Bwana Mungu wetu uliyeziumba mbingu na nchi. Wewe ndiwe unatupa hata nguvu za kutafuta utajiri. Hata tunapolala ni wewe unayetuamsha, hata tunasalimiana hivyo hivyo. Umeamshwaje na Bwana? Tunatafuta namna ya kukupa utukufu, maana hakuna anayejiwezesha, hakuna anayejiamsha. Baba, mbariki kila mmoja, bariki kazi ya mikono yetu, ipokee sadaka yetu, ifanye kazi njema nyumbani mwako, kwa jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Kwa sauti ya juu kabisa tuseme amina.
Haleluya! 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 Vigelegele kwa Yesu. Cheza kwa Bwana vigelegele Mike. Hey. Cheza kwa Bwana, cheza kwa Bwana. Wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni nani?
Nimekuja leo kwa ajili ya kukutia moyo. Kukutia moyo kwamba Mungu wetu ni mwaminifu, hajakusahau. Kinachotakiwa kufanyika wewe nitakuelekeza. Mwaka huu 2025 anakwenda kufanya mambo. Sema, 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 sema. Kichwa ni hicho, uaminifu wa Mungu. Ni wa Petro wa pili sura ya 3. Petro wa pili sura ya 3, ni kusomea mstari wa 8 na wa 9. Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 8 na wa 9. Halafu uandike mfululizo kitabu cha Hesabu 23 mstari wa 19. Hesabu sura ya 23 mstari wa 19. Lakini wapenzi, msisahau neno hili kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000, na miaka 1000 ni kama siku moja. Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyokudhania kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote tuwafikirie toba. Hesabu sura ya 23 mstari wa 19. Hesabu sura ya 23 mstari wa 19, neno linasema namna hii: Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Iwapo amesema hatalitenda, na iwapo amenena hatafikiriza, hatalifikiriza. Yohana sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka wa 3, Biblia inasema namna hii. Yohana Mtakatifu sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka wa 3 anasema, hata alipokuwa akipita alimwona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi? Je, ni mtu huyu au wazazi wake hata azaliwe kipofu? Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Ongeza amina kubwa. Na Yeremia 1:12 inajieleza kwamba Mungu siku zote hulitazama neno lake apate kulitimiza. Kwa hiyo utiwe moyo napokuja kwako kukwambia habari za uvumilivu wa Mungu na ahadi zake Mungu hazikawii, kwa sababu yeye hahesabu kama sisi wanadamu tunavyohesabu. Yeye kwake siku moja ni kama miaka 1000 na miaka 1000 ni kama siku moja. Kwa hiyo watu wanadhani kwamba anakawia. Uliomba, sio uliomba, hata mimi niliomba. Kuna mengi nimepokea, mengine sijapokea, lakini Mungu wetu halaumiwi wala hanungunikiwi wala hashauriwi wala hapewi kitu kwanza ili afanye jambo. Maana yeye ni Mungu mkuu, hapokei rushwa wala hatazami sura za watu. Lakini mimi nakuja kwako, nakuja na kwangu mwenyewe nijiambie kwamba kama hujapokea ahadi au ombi lako halijajibiwa, jipe moyo mkuu, unakwenda kujibiwa 2025. Mungu sio dhalimu wala sio mtu ajute, si mwanadamu aseme uongo. Maadamu alisema atafikiriza na atatenda na atafanya. Endelea kumwamini, nitakupa maelekezo hapa. Lakini mimi nikwambie, ujipe moyo kwa neno hili. Na hii sentence unaweza ukaiandika kwamba najipa moyo kwa neno hili, najipa moyo kwa neno hili. Hilo andiko unaweza ukalipata Warumi sura ya 8 mstari wa 28. Twende pamoja kwa sauti kubwa. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao,
Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao,
ambao ni mimi hapa,
ambao ni mimi hapa,
katika kuwapatia mema,
katika kuwapatia mema,
yaani wale walioitwa kwa kusudi lake.
Piga kifua, ambaye ni mimi na wewe. Lete mkono kwangu, sema ni mimi na wewe. Na mimi najua kuna watu hapa wamelizwa na mambo mengi, wengine kazini kwao hajapanda cheo muda mrefu na amekaliwa na watu fulani fulani tu, sifa nazo, vigeza navyo, lakini imekuwa shida. Mabinti zangu warembo wangu wako hapa, lakini bado hawajaolewa. Wasikate tamaa, waume zao wapo, waume zao wapo, wapo somewhere. Mwingine anamalizia digrii yake, mwingine anamalizia hivi, mwingine anakuja, mwingine ni mtoto wa mheshimiwa fulani, anasubiri mheshimiwa ahamishiwe Mwanza upate muujiza wako. Kwa hiyo si vizuri kukata tamaa hata kidogo, si vizuri. Endelea kumtumainia Bwana, endelea kuchangamka mwanangu, wala usijute. Ukiona huyu anaolewa, wewe muunge mkono, mchangie, zamu yako ipo. Tuko kwenye foleni, tuko kwenye foleni, tunapokea kwa zamu. Huyu Mungu wa Perusi ndiye Mungu wa kweli anayestahili kuabudiwa. Mungu wa Mama Manka ndiye Mungu wa kweli anastahili kuabudiwa. Mungu wa Joakimu ndiye Mungu wa kweli anastahili kuabudiwa. Mungu wa Happy Vedasto ndiye Mungu wa kweli anastahili kuabudiwa. Piga makofi mengi kwa huyo Mungu wetu anayejibu kwa moto. Kwa hiyo usubiri, na mimi najua kwamba katika hayo inawezekana umenyanyasika, inawezekana watu wamekuzomea. Mimi naomba usiwasikilize, usisikilize sauti hizo. Biblia inasema vinywa vya wapumbavu. 2025 ni mwaka wa kuziba vinywa vya wapumbavu. Wewe sikiliza sauti inayotia moyo kama hivi, sikiliza sauti kama hii inakutia moyo, sauti inakuelekeza, sauti inakutuliza, lakini sauti ya kuja kukuzomea, kukutia jamba jamba hapa, hapana kusikiliza. Biblia inasema wote tunaomwamini, sema wote tunaomwamini hatutatahayarika. Endelea kusema katika hao hakuna Myunani wala Myahudi, maana Mungu wetu ni Mungu wa wote, mwenye utajiri kwa wote wamwitao. Hiyo ni Warumi sura ya 10 mstari wa 11 nenda mpaka 13. Warumi sura ya hilo neno mnalitafuta. Maadamu unamwamini unamtumainia Bwana, usihangaike sana. Yaani unakwenda kumuona Bwana kirahisi kabisa. Wewe unachotakiwa kufanya ni kuendelea kumwamini, ni kuendelea kumtumainia. Ni Warumi nimesema ile sura ya 10 mstari wa 11 mpaka wa 13 utakuta hilo neno. Anasema andiko la nena, anaanza hapo. Maana yeye wote tunaomwamini hatutatahayarika. Ni mimi na wewe tunamwamini Kristo pasipo shaka yoyote. Aliwahi kunifanyia hili, atafanya na hili. Alishakufanyia na haya, atakufanyia na hili. Wala hajachoka wala habadiliki. Tumempata rafiki asiyebadilika. Nimempata asiyebadilika, Yesu asiyebadilika. Asiyebadilika ni Yesu peke yake. Makofi na shangwe kwa huyo Yesu asiyebadilika. Wala hatujifanyi kuwa rafiki yake, yeye mwenyewe ametamka mwenyewe, siwaiti tena watumwa bali nawaita rafiki. Na hakuna mwenye upendo mkuu kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake, ambayo ni mimi na wewe. Makofi tena kwake huyu. Kwa hiyo wewe kama unanyanyasika na kama unalaumiwa na kama unanungunikiwa labda na mume wako, labda na mke wako, mahali pengine inatokea jambo anasema umezembea, singelikuwa hivi, najuta kuwa mke wa hivi mzembe mzembe. Mimi nashughulikia kesi za ndoa. Mtu mmoja mama anakuja juu kabisa anasema, baba mchungaji, utusaidie, mimi mume wangu huyu simlaumu kwa lolote, lakini tatizo lake mume wangu hataki maendeleo. Sio kwamba hataki baba mchungaji, hajui maendeleo. Sasa mama, wewe unayejua si umfundishe? Maana mambo ya ndoa hakuna chuo cha ndoa. Wewe ulikuwa hujui hiki akakufundisha. Leo unajua hata kupika. Ulikuwa unajua kupika chapati wewe?
Umepata mume anajua kupika, amekufundisha hata kupika makongoro. Makongoro sio swala la kuchemsha na kula mnyoto tu. Kuna namna ya kuyapika mpaka yakalainika. Simseme, simseme, simseme. Kwa hiyo tumefundishana huyu hivi na huyu hivi, huyu hivi, fanya hivi, huyu hivi na huyu hivi, fanya huyu hivi na huyu hivi, huyu hivi na huyu hivi, huyu hivi na huyu hivi. Toa sauti, sema ndoa inasonga mbele. Toa sauti, sema hatoki mtu hapa. Tule makande hayo hayo, iko siku tutakula pilau. Iko siku tutakula pilau. Kwa hiyo mambo hayo yako hivyo. Utakuwa umesongwa labda na mama mkwe, umesongwa na rafiki zako, umesongwa na mawifi kwa changamoto ulionayo. Kumbuka nimezitaja chache, lakini kuna watu wana changamoto ya kutokupata watoto. Hiyo ni changamoto. Watu, mama mkwe tangu asubuhi anabeba bakuli mgongoni, anasema hii mwanangu, hii sufuria, utaenda shule tu baba, kija kuangalia sufuria. Alafu anapita mbele zako mara mbili mara tatu. Samueli wa kwanza ile sura ya kwanza mstari wa 20. Andika, weka koma hapo. Au ile apostrophe nini sijui koma hiyo kubwa. Alafu sura ya pili mstari wa 21. Nitaunganisha Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 20, alafu sura ya pili mstari wa 21, kwamba jambo lako au majibu ya maombi yako yanakwenda kutimia kwa wakati wa Bwana. Ikawa wakati ulipowadia, Hana akachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, akamwita jina lake Samueli, akisema, kwa kuwa nimemuomba kwa Bwana. Sura ya pili mstari wa 21, hapo hapo mbele. Twende tena kwa kishindo. Naye Bwana akamwangalia Hana, naye akachukua mimba tena, akazaa watoto wa kiume watatu na wa kike wawili. Sasa ninyi mnashindwaje kupiga makofi kwa Mungu namna hiyo? Inafidia juu. Mtu aliyedharauliwa, mtu aliyesetwa, mtu alivaliwa sufuria mgongoni na mama mkwe na mawifi wanamchomekeza, leo hii ana watoto, sio mtoto wa kike, wa kiume, ni mheshimiwa sasa. Na ukisoma watoto wake wote wakachukua kazi nzuri sana katika nyumba ya Mungu, kwa sababu watoto wa Eli walifanya dhambi mbaya sana. Huko siendi kwa ajili ya muda, lakini ujue kabisa Mungu anakwenda kujibu maombi yako kwa kufidia. Amina kubwa, eh? Unachotakiwa wewe ni kutulia kwenye subira ya Bwana katika maombi. Sawa sawa, eh? Haya tuliyosikia leo, hebu jitahidi kumkumbusha Bwana. Baba, mwaka 2024 niliomba 1 2 3, lakini Baba nakushukuru umejibu 1 2 3 4 5, Baba bado, lakini kwa neno lako asubuhi ya leo najua utafanya, najua utafanya kwa sababu wakati wako haujawadia na wewe hauwahi wala uchelewi. Hebu tembea na neno hili, tembea na hoja hizi hizi, tembea na hoja hizi hizi. Labda kama ulikuwa ulisikiliza, lakini hoja nimeshakupa. Unamkumbusha na ameturuhusu tumkumbushe yeye mwenyewe, nikumbushe, tusemezane. Si wengine kinachonisababisha nimpe zawadi. Amesema ni kuwasiliana na Mungu. Kama mtu na rafiki yake. Mungu anapenda hoja kabisa, sio kelele, sio kelele tu hazieleweki, sio kilio tu haieleweki unataka nini. Kwa hiyo wewe hebu tumia nafasi hii tunapoimba, mwimbaji wangu na kuomba utupe pambio ambaye itatuingiza rohoni. Tuombe, tuombe. Wimbo huu tuimbe kanisa zima. Tunakwenda kuomba kanisa zima. Asante Roho Mtakatifu. Asante Mungu kwa hoja.
Aliyopangia. Tumia nafasi hii kabisa ukiwa madhabahuni pa Bwana. Bwana yuko tayari kukusikiliza. Wimbo wa rohoni kabisa huo. Mpe sifa hiyo kwamba anaweza. Anaweza. Kwake hakuna jambo
Wewe waweza Bwana. Wewe Baba waweza.
hakuna jambo lililo gumu asakaloweza. Mungu wamemuonea bila sababu, wala wana uwezo wa kumwonea, lakini wamefanya hivyo kwa kutokujua tu. Laiti huyu binti angejua kwamba wewe unaweza na ya kwamba wewe ndio mwenye majibu na wewe ndio utoshelevu wetu. Achilia majibu. Hey! Baba, achilia majibu, achilia majibu ya maswali ya mioyo ya watoto wako hawa. 2025, wewe uliyemfungua tumbo Hana, uliyemfungua tumbo Hana, uliyefungua milango na madirisha mbinguni kwa Ayubu, mwisho wake ukawa mkubwa kuliko mwanzo. Hivyo hivyo kwa watu wako hawa, wanakwenda kushuhudia matendo makuu yanaendelea, wanakwenda kukuona Mungu wa kweli. Bwana, wanakwenda kukuona unaenda kutenda mambo ya ajabu, na ninajua ya kwamba wewe ndio una majibu ya binti huyu, unayo majibu ya kijana huyu, unayo majibu ya mama huyu, unayo majibu ya baba huyu, unayo majibu ya ndoa yake mama huyu, unayo majibu ya kazi yake, unayo majibu ya familia, unayo majibu Baba, unayo majibu. Majibu yapo, majibu yapo, hey. Majibu yapo, majibu yapo Baba, majibu yapo. Najua kwamba majibu yapo, yapo, yapo. Baba, sikiliza kilio cha watoto wako, wanakukumbusha kwa machozi mengi, kwa kuugua sana. Hana alikuwa na uchungu mwingi sana, alipoachia machozi. Hana alipoachia machozi, hey, ukaachia majibu, akapata mtoto wa kiume Samuel. Kwa kuwa alienda kwako, lakini akapata mtoto wa kike, akapata mtoto wa kiume, aibu ikaondoka, wakaaibika maadui zake. Na mchana wa leo maadui wa mama huyu wataaibika leo, wataaibika leo. Maadui wa mama huyu wanakwenda kuaibika leo. Maadui wa baba huyu wanakwenda kuaibika. Hayo unakwenda kujibu. Achia majibu Baba, achia majibu, achia majibu. Ondoa vizuizi, ondoa vikwazo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achia vikwazo, ondoa vikwazo, ondoa vikwazo. Yesu wa uzima wetu, watosha Kristo kwa Bwana, kwa Mwokozi wa maisha yetu. Wewe ni Mungu mkuu mwenye uweza wote. Omba, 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 omba. Anaweza, anaweza. Yesu anaweza, Yesu anaweza.